Kwa hiyo mimi napenda ndugu yangu. Kwa hiyo rudi kwenye matizi kweli. Na kwa nikaona sio agizo. Kwa sababu nikikuta mtaani ile ngoma nazisikia mkataba. Mimi niko nafarijika kwamba ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye Kigamboni. Nyimbo yake mpaka Kivule wapi napigwa, basi naamini Tanzania inapigwa. Siku nakumbuka anaacha video akanielekeza, mwanangu umeona link hiyo? Angalia mwanangu kichupa mwanangu. Basi kujiona mimi nilifurahi sana. Nilifurahi sana muone mwangu. Sasa kweli nianze sasa kurudi. Hapa nifanye kweli. Kumbuka hapo sasa hamna dance lili tena hapo sasa. Kwa maana kule mimi kuna madansa niliwakuta ambao nao wataicheza ile ngoma. Kwa maana mimi nimeweka mimi tu one against one ile, kwa maana we ua tu, kwa sababu mimi na ule jamaa si kuna kale ka ujamaa kale. We ua tu mwanangu. Kwa nasulia ameshacheza mimi naenda kuua peke yangu sasa. Nilivyoona shukuru Mwenyezi Mungu nimewekwa bwana director vipande vingi tu. Baada ya kutoka pale akawa ananichukua tena kwenye show sasa. Kama anapata show ananichukua. Umeona, na mimi pale anatoa nguvu sasa. Akanipeleka baadhi ya media ambayo mpaka sasa hivi nafanya nayo kazi. Umeona? Ndiyo ndo alinipeleka. Sasa tena kama ile media ambayo ni Channel 10 Plus pale Kibati cha Uruguay kipindi. Yeye ndo alinipeleka. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi pale nikajitafuta mimi kama mimi tena kupitia jina langu mimi tena kupitia sio njia tena yeye tena, kwa sababu yeye alinileta, lakini lazima nionyeshe cha kwangu mimi sasa. Sionekanike huyu alileta kwa sababu ya mkataba. Sasa changamoto iko tena pale pale, kwa sababu media pale ni station ambayo iko live Tanzania nzima, Tanzania mzima iko live Tanzania mzima, na kipindi kinaanza saa 3 Kibati cha Uruguay pale. Basi pale basi bika kama ndo dansa lili wa pale sasa, huku unamsaidia tena kidogo DJ wangu pale kama Side mtu hatari, oya kuna ndugu yangu mkataba, yaani atapiga piga ngoma unaenda kwa Side, kuna mwanangu, si unajua ile tunapambaniana kifamilia ile, ndio akacheni ni kama teni waliolewa ni warudishe Kiomboi. Ile ngoma tunatoa nguvu kubwa sana mwanangu le, mimi nasaidia saidia hii kitu hakikisha ngoma inakaa sawa. Tukaifanyia tena video, japokuwa hata ukiangalia kuna quality ya video ni kama unaona kitu fulani hivi bado vinapelea pelea, kwa sababu tulikuwa bado umeona, sio bado katika kucheza, yani bado hata kwenye mazingira ya fedha ya kumpata director ile, inabidi mtafute director fulani gaigai tu ambaye kidogo ambaye anajiweza yoyote ile, tuondoke mjini. Umeona? Yaani mtu director anapenda mwenyewe ujue kitu kile. Kwa sababu jamani, hiyo ngoma naombeni mimi nifanyie kazi, kwa sababu ngoma imefanyaje, imeenda kidogo viral. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna kule Safari ya Bichi ndio ikawa ni moja ya ngoma yetu pendwa na ngoma kubwa kwetu sisi, japokuwa kuna umu tu na mzuka wa kucheza ambazo tumezifanya bwana pale ndo nyota tena ikaanza kurudi tena mjini sasa, nyota ikaanza kurudi tena mjini sasa, ikawa tena imerudi nyota, lakini mazingira sasa ya fedha, jina kubwa nyumbani kote vijijini tena, umeona. Mimi nimetulia kama hivi, niko na mwanangu Mkataba MC, tunacheza kama hivi, umeona, mwanangu anapiga hapa, tunacheza hivi kwa sababu huaga tuna tenteni wenyewe, umeona, kabla ya show kuna simu inaingia, Kante mambo, poa, nani hujanijua? Nikamwambia ningekujua ningekuuliza ndugu yangu, wewe nifahamishe nani? Nakuona saizi kwenye kibati cha Uruguay unafanya kweli kweli, unacheza saizi. Juzi nimekuona kwenye nyimbo tu ya msanii gani yule, umuone. Kaza tu wewe ni mkataba, kwa sababu sifanyi na msanii mwingine yoyote nje ya mkataba. Nilikuwa kwa muda ule kwamba sasa nilivyoniambia vile nikaona nikamwambia kweli ni mimi. Vipi? Fresh, lakini hujanitambulisha nani? Ipo siku utakuja kunijua. Kile kitu message anijibu. Nikipiga simu apokee, nikamwambia mwanangu mkataba, wewe plus simu yako na salio, kuna mtu akanimcheki. Kumcheki akanipa simu, nikuja kumcheki sauti ya dada. Nikaongea ongea naye pale, nani alivyojua akaniuliza kwanza nani? Nikamwambia mimi Kante, umenipigia kwenye namba yangu sasa nakuta upokei. Akakata simu. Mbona mimi nikajuza mbona kakata? Tulitaka tuongee, hata kuongea na mimi nashangaa, nikaachana naye. Kwa sababu ndo kushaanza kukua kibrand tena, ndo mambo kama yanajitokezaga mashabiki hao. Nakumbuka ilikuwa shughuli ya Wasafi ilifanyika Mji Mwema pale. Wasafi ndugu yangu, inafanyika Mji Mwema. Diamond Platnumz wote, nazungumzia Wasafi wote, Zuchu kipindi kile Mbosso bado hajatoka, Wote walikuwepo pale kwenye wafunguzi wa zile show zile, tukawekwa sisi kwanza Wasingeli, kipindi mtu mzima mwenyewe hajapanda bado. Wa kwanza alikuwa msanii wao anaitwa Shaki wa pale Kigamboni, wa pili ni Mkataba MC. Balaa ilikuwa zito kwa sababu hatujawahi kukanyaga stage ya Wasafi. Tulikuwa tuna ndoto ipo siku Wasafi, yani ile balaa balaa kweli. Na tukanyage tukanyage kweli. Umeona? Yani hata kama utahitaji ndugu mwandishi kipande kidogo nitakuonyesha kwenye simu kipo. Umeona? Baada ya kukanyaga sana. Kwa sababu kama unajua na hasira, mimi sija kupanda stage ya Wasafi ujue. Tuko chini hivi tumepoa hivi. D-Voice iko pale anasemaje? Ah! Kuna watatu. Nilikuwa nakuhitaji nyinyi watatu nyinyi kwa sababu tulipanda madarasa watatu ya siku kwa mkataba. Ambaye ni mimi, ni Chidi Wax yule, tuko watatu. Nakuhitaji wewe na wewe na Ujoka. Bah, mimi narudishwa tena kwa mara nyingine kwenye stage ujue. Alafu ya kwanza kwa msanii wetu, ya pili sasa na msanii Oh bwana, kwa sasa kama mashabiki wa Kigamboni hichi kitu naomba kiangalie, watakuwa nakielewa kwamba kipindi D-Voice anaimba nyimbo za Bongo Flava, madansa wote tunarudi nyuma, hatuchezi kabisa ni.
Kama showtime.
Yaani kama tunaongea ongea kama tunasema na kwa DJ pale tunataka pale. Akigonga singeli tu tunasogea wapi? Kwa sababu sisi ndo tunatenda mziki ule. Lakini nilijisikia faraja kwa sababu nimecheza na msanii mkubwa. Kwa muda ule ndo anamtambulisha tambulisha tu D, ndo yuko kwenye moto wake, mtaka kuachia kushuka pale kweli bwana, tukapepewa wenyewe sema sio mshahara, vinauli nauli vyetu viposho posho vidogo vile. Mimi nikarudi nyumbani tena Kivule kama kawaida. Kutoka pale kuna baa moja ambayo nilikuwa nafanya nao kazi Kigamboni pale, inaitwa Kijuso Pub. Nilikuwa nafanya kila Ijumaa saa 9 PA za mtaani kabisa ni. Ndio maana kwa sura yangu nilipeleka vijibweni pale Kigamboni ile. Ah, hakuna sio nifahamu. Ni kila msuli wangu kweli nimetembea hata kama huyu tunamjua. Kwa sababu nilikuwa natembezwa na gari mle mote mnafanya PA. Sio msanii wangu tena hapo sasa. Wao walikuwa wananilipa mimi. Kwamba msanii awe na awe su Manifongo awe Dulla Makabila awe nani, umeona? Kante njoo kwenye PA. Sio umenielewa kwenye upande wa PA ili? Yaani kama gari ya matangazo hivi. Kwamba msanii fata kuwepo na wewe ndio muda ule ucheke tu ile umeshakula msuli wako pale. Uweza kuchanika chanika ni vulu muda wewe chizi nini? Umeona? Gari inaenda kufika sehemu ukiona watu wengi, gari inasimama ile. Jina unapewa sio Kante tena, Katuni. Katuni? Njoo kidogo tu gelasa kidogo. Msanii kumbuka hapo hayupo, inapole ile ngoma msanii sasa. Kwa hiyo uonyeshe sasa. Yaani wewe ndio unaonyesha pale mtaani au katuni na ukatuni kweli kweli, yaani ukatuni kweli kweli, unazungumza ukatuni, ukatuni kweli kweli. Kutoka pale mwanangu wewe aondoke. Wakiona tu watu wamejazana. Najua hapa lazima nishushwe. Nikishushwa mimi balaa zito kwa sababu mimi nafanya kwa sababu ya nyumbani ujue. Nikasaidia wapi? Nyumbani. Nikawa tumerudi baada ya kurudi nyumbani sasa ni kwamba gari baada ya kuzunguka inarudi sasa nyumbani kwake ambapo nakuzungumzia ndio Kijuso yenyewe pub iko visiwani pale Magengeni. Pale kufika pale mimi nimekaa na ile gari nimeshuka nimevua vua nguo zangu nimepoa kama hivi. Washikaji wale mimi tuko nalipana kwa PA na wanakuuliza vipi una perform kwenye stage au unaondoka nyumbani kwenu Kivule maana ni mbali. Na PA iko inashika saa mbili mbili saa 3. Kwa hiyo ni mchana wote mpaka saa 2 huko na PA inafanyaje nakata. Kwa hiyo nikaambia leo sijachoka sana. Leo nitakuwepo kuwepo. Na ndio kwa mara yangu ya kwanza nitakuwepo pale kwenye kucheza usiku. Mara nyingi sisi mimi nikifanyaga mtani huwa naondokaga. Baada ya kukaa pale kuna dada moja alikuja. Kaka samani njoo. Situation ikautina kule kule. Sasa muda ule tena mimi tena blandi. Yaani najifanya blandi aliyakuwa maisha baba sina. Lakini kwa muda ule sikuitwa tena kama vile nakumbuka nishakuitwa kama hivi afu mwisho wa siku anajua kunitokea. Yule dada mimi nikaenda mpaka pale, kana nataka kumsikiliza anasemaje? Vipi? Safi. Ah, kaka nimekuona kwenye nani ya Wasafi, iko Mji Mwema? Nilikuona. Nikamwambia nashukuru ndo mimi. Ah, sawa walikuwa wawili hivi. Huyu ana binti alikuwa anaitwa Blandina na mwingine anaitwa Queen. Akaambia wewe Blandina simwambie mwenzio huyu, afu wanazibana midomo ile. Mimi Mimi kama kawaida tena, kwa sababu tena mwanaume na muda wote toka zangu Morogoro huko na muda kidogo, kama kawaida wazee, simu yangu ile hii hapa, dondoshe namba utuongee vizuri. Hata jina alikuwa ananiita, alikuwa ananiita D. Kusave ile namba akunisave jina langu mimi mwenyewe, akanisave D, kwa maana aliniona na D voice, akanipa mimi nani D D. Kwa hata ile nganitumia message kweli, tukawa tunaongea mambo mengi sana. Nikamwambia nakuja huko Kigamboni huko. Kweli nikawa naitwa na mkataba, namaliza na mambo yangu. Na mpaka kwa msanii wangu mkataba MC nikamtambulisha yule binti. Kwa sababu alikuwa ni binti mdogo tu sana, nikamwamini huyo hana mambo mengi kama wale wengine. Umeona? Basi kutoka pale nikamuuliza maisha yake, akanielekeza na mimi tukaelekezana. Umeona, mimi nimetoka kwa mama, nimekimbia mwenyewe mambo. Nikaona situation kazi zinafanana hizo ujue. Nikauliza mamako anakaa wapi? Mama anakaa huku Kigamboni, unapita Kibada. Umeona kuna sehemu moja kule chini kabisa, kule Kibada chini kabisa hivi. Umeona ndio hapo anakokaa yeye. Baada ya kufika kule kweli nyumbani kwake kanielekeza, nikasema basi ipo siku taenda huko. Umeona kwa mama kabisa. Mimi sasa hivi nataka mwanamke alikuwa sasa sitaki tena mwanamke niladi mwanamke tena. Basi poa, tukawa tumekubaliana ndio hadi kuoana. Hadi yako mimi moyoni nafanya tu kwa sababu nimalize shida zangu mimi mwanaume. Wala moyoni hamna. Lakini kwa ule ukarimu wa ule mwanamke nikaona huyu kidogo kama mwanamke yupo hivi ujue. Umeona? Nikaa kwenye show mimi naenda naye. Kwenye show mimi naenda naye. Kwanza nimpime kwanza, najua atakutana na vishawishi vingi. Je, ataipokeaje ile hali? Ila mwanamke huwezi kuamini aliipokea vizuri kabisa. Nika basi tuondoke sasa nyumbani. Sababu inabidi nimuelekeze situation nzima ya maisha yangu mimi sasa. Kwa mimi mwanangu sijui kuona kwenye stage hivi kwa nini nakuja tu Kigamboni hivi. Mimi na maisha magumu, masiala hakuna. Yaani sisi kututoa hapa sisi madansa kututoa hivi unaona tunafanya. Sisi tunaishi maisha magumu. Sasa kita kujikweza, tunaishi maisha magumu. Wewe utaweza? Nikamwona na mazingira mdogo na digi mtaani nafanya kazi ngumu. Na beba matofali nafanya kazi ngumu zote najua. Mama kaniambia popote mimi naenda kuishi na wewe.
Wewe mwanamke.
Haki ya Mungu.
Kwa namna yoyote.
Hey. Nikasema Mungu. Watoto wa mjini mbona kama king'ang'a huyu? Japo kumpiga na matukio yote yeye bado ataniogopi tu. Kufika kweli nikamja huku nikamtambulisha kwa mamangu mmoja hivi hapa ambaye ni kama mama kufikia kwangu mimi. Umeona, kwa sababu ni mama ambaye amependa tu na ananilea kama mwanae vizuri tu. Umeona, nikamtambulisha pale kabla kwanza mama kwanza sikuenda kwa mama tena kwa sababu mama kweli nilikuwa naogopa kule ujue. Kwa sababu nishakuja kumtambulisha yule wa kwanza yule, mwisho wa siku nikaja kumuelekeza mambo yake akawa mengi ujue. Naenda tena mara ya pili tena ataona mimi siko serious naye maisha ujue. Umeona? Baada ya kutoka hapo nakumbuka nikawa zangu nyumbani pale nimetulia hivi. Tumekaa wote sasa. Tulikubaliana kwamba anakuja hapa ilikuwa siku ya Jumatano, ambaye ataondoka hapa ni siku ya Jumamosi. Kwa hata ndani kama siku nne sijui. Mwanamke kuondoka hataki.
Hataki kutoka.
Mwanamke kuondoka hataki. Ameng'ang'ana. Naona nikaona mbona mambo yamekuwa magumu haya. Kile nikitafuta kazi zile kasumba zile. Mara nirudi nyumbani kidogo mbwi, ili mradi tu yeye ni mvuruge akasirike, fanye maamuzi mengine kwa sababu ananibana. Basi kutoka pale nakumbuka nikamwelekeza mama, mama akaniambia mbona huyo kaa naye. Huyo kaa naye huyo mwanamke mwanangu. Kama kuvumilia kwa maisha uliko na wewe kakuvumilia. Sasa moja unaenda kwa mama kule na kupewa posho. Kama ameweza kukuvumilia, wewe huyo kaa naye. Tulikaa kama miezi mitatu si minne ile, mwanamke akashika mimba. Kushika mimba sasa changamoto ilianzia pale. Kumbuka mimi bado mdogo, binti naye bado mdogo. Na mambo ya mimba bwana na mambo mengi. Si umenielewa ndugu yangu? Kasoro zilianzia pale bwana. Mambo magumu yalianza kuanzia pale sasa. Time moja akikufanyia visa vya mimi sitaki kula mboga hii. Ni wewe ndio maisha yako, nilikwambiaje kabla hujaja? Nilikwambiaje kabla hujaja? Ondoka. Umeona? Kukulu kukulu muda wote na barua nimeshatoa kumbuka. Barua nishatoa kwa yule binti, lakini aondoka kule na huku na huku. Nilipompiga mama yake mzazi akaniambia, Unamleta kwa mazingira gani? Nikamwambia siku tushashindwana, maana kila siku sisi vita. Ugomvi baba, ndugu mwandishi, kila siku. Mimi nikamchukua yule binti mpaka kwao. Nikaenda kumwacha Kigamboni kule. Nikarudi mimi nikakaa mwenyewe. Ugomvi na wale, yule mama alinilaumu sana, umemleta nyumbani? Eh, basi sawa. Mimi sisi tutamlea mwenetu. Bwana, mimi huduma nilikuwa sitoi. Nishaki kwa huduma nilikuwa sitoi. Eh. Naamini siarudi nyumbani kwao bwana. Na ikiwezekanika kama vipi wewe atajua mwenyewe. Shanuna muda wote tena. Eh, jabali mimi bwana. Kwa sababu huko wanawake sinapata. Eh, kwa sababu sanaa yangu huku. Kwa mimi naona hamna tena kipya kwa yule. Binti nakumbuka alikuwa angenitafuta, bado mambo magumu kwangu mimi. Mwishoni sana huko akaumwa. Na ile mimba ilimpeleka kubaya kidogo akaumwa. Kuumwa ile pesa sasa ndo unaanza kufikiria ujue. Kwamba ukipita mtaani unasikiaje? Anaitwa Blandina yuko wapi? Blandina yuko wapi? Yaani wanamuulizia yule binti sasa. Ndina yuko wapi? Ndina yuko wapi? Sasa tena unajua ushajaribu kumove on kwa wengi, lakini kila ukirudi mtaani unaona wanabuma tu. Anauliziwa sana yule. Ukimtafuta sasa unaendeleaje? Mimi nimelazwa. Ah! Sasa kumbuka mtarudi vipi na pale mama yake shanipiga marufuku ananiambia ukikanyaga hapa wewe nikikuona tena wewe. Hapo tena natamani tena yani mkeo, lakini sasa tena tena mambo ushaharibu. Eh, hata tena jinsi ya kurudi tena kwa vigumu. Basi yule bwana pale nyumbani walikuwa wakali vibaya kwangu mimi. Ikakaa kama miezi mingapi yule binti alijifungua watoto wawili mapacha. Kia Mungu walai, watoto wawili mapacha. Wakawagea hadi majina yao Brian na Brian. Baada ya kujifungua sasa pale sasa mimi ndo nikaanza kusumbua sasa. Sababu pale yule binti alinielekeza na baadhi ya visenti vidogo sasa naanza kupitisha kwa unajua mwanamke ni mwepesi wa kusamehe. Na alinisamehe kabisa. Changamoto ilibakia kwa mama mzazi wa yule binti. Mama mzazi wa yule binti ndio kwangu mimi. Baba mzazi wa yule binti anielewi kabisa. Mama wanielewi kabisa. Nikipiga simu yani kuna maneno ananitamkia mpaka wewe unaogopa. Hayo maneno mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Unaona hapana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya naongea na yule binti. Mwisho wa siku yule nilichokuwa nakifanya mimi baada ya kujua naongea na yule binti akamnyang'anya simu. Kumnyang'anya simu nikanatumia simu ya dada yake. Yaani dada yake Blandina, kwa maana anamuelekeza hapo, mwelekeze mudi 1 2 3 kwa changamoto hii na hii. Basi mimi kama na Vicent nafanyaje? Naviweka kule. Baba mzazi yule nikamwambia mimi niko tayari kwa gharama yoyote niweze kuwagomboa wanangu. Kwa mazingira yote niweze kuwapata wanangu. Akaniambia una milioni 2. Yaani hiyo sitaki nikusema hiyo kama natoa haraka haraka. Unajua hospitali na mbaya zaidi wale watoto wa kuzaliwa katika siku zao, yaani siku zao zikufika miezi ile kwa wamezaliwa na miezi 7. Kwa alikaa sana kwenye vichupa chupa hivi. So umenielewa, muda mwingine anaenda pale anaenda kulazwa watoto. Kwa changamoto zilikuwa ni nyingi. Anaenda kulazwa Temeke, kwa nataka uvizie sasa. Mfano sikalazwa Temeke pale. Mimi huku napitia huku njia Mbagala huku. Inabidi sasa uwasiliane na yule binti kwa muda ambao ameachiwa ile simu kwamba mama yake muda amerudi nyumbani. Si anajua saa ngapi atarudi, wewe ndo unatumia muda ule sasa. Unaenda pale unasikilizia, afu unafika hapo unasikia usiingie ndani. Mama ameniambia yuko njiani anakuja. Unabidi utafute sehemu kwanza ujibane ili mama yule aingie mle ndani. Mama kweli akiingia mle ndani akikaa, unajua muda ule ashatoka na kutumia message ametoka mama. Kwa unaenda kwenda kuona na watoto mwingine kwa hapo, mtoto mwingine mpeleka wapi? Na nini mimi sijamuona, nimeambiwa nimepelekwa saa ngapi tu. Yaani anakaa masaa karibia masaa 5 mpaka 6 muda mwingine. Ndio anaambia kamuone mwanao. Umuone. Kwa hiyo mimi namkuta tu muda mwingine mmoja, muda mwingine namkuta wote hawapo, namkuta tu vile amelala pale. Narudi nyumbani kivule. Nikaona ah, kweli hapa ishabananga kweli. Ni hapa tena cha msingi kumpigia tena baba. Kwa sababu matatizo kwangu mimi hajawahi kuisha. Yaani kila siku anabadilika tu. Umeona, nikampigia baba, baba akaniambia basi haina shida. Huyo mtu ache niongee naye mimi. Baba na mama akakubali kuongea na wale kule sasa. Baada ya kuongea na wale wakamwambia mwanao huyu kiburi. Mwanao kamrudisha binti yetu sisi pia na mimba. Gharama yote hajatoa. Kumbuka vigharama vidogo vidogo vile alikuwa anatoa kwa mwanamke, akisa mwishoni mja kusaidia mimi, jambo limefanyaje?
Yaani unaweza kusema nimekuja kusaidia kipindi baada ya kujua matokeo yangu. Kweli walikuwa na haki kufanya kile wanachokifanya kutokana na mazingira nilikuwa nayo mimi. Lakini baba unajua alinitetea kwa nini? Aliyasamea yale ya shule, aliyasamea yale ya shamba. Umeona? Kama baba akaniambia nitakuja huko kuja kuongea, akasema hapo sawa. Kwa hiyo baba akaja huko mjini. Kuja tukabidi tuende mimi na baba mpaka kule. Huwezi amini. Tunaongea unasikia tu sauti ya watoto wako ndani. Unasikia tu sauti ya watoto wako ndani. Wewe umekaa vile babako na yule baba. Afu kutoka pale anaitwa Blandina. Blandina njoo. Utamsamehe huyu? Sasa mtu wako tujue ndugu yangu. Tumwangalia tu hivyo soni. Nikashaelewa kwamba nisamehe bwana. Muone ile. Sio mpaka uongee. Kwa nini nimemsamehe? Nimemsamehe. Haya baba. Hapo kuna mmoja akamletea karatasi sasa ya watoto ile. Kuanzia yani mpaka panado ilipigwa mahesabu pale. Baba aliomba sana kwamba bwana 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 bwana. Uwezo huo si hatuna. Sababu ule alikuwa anajua mimi nywele zangu nimezibana hivi. Kwanza unajua ile vijana. Akaniambiaje? Au unasemaje lasi? Yaani itabidi lasi. Au unasemaje lasi? Eh. Kama sina kitu. Na mbona mimi sio lasi? Hauna lasi wewe? Kwa sababu muda ule nimekula baraka shia shehe wangu. Pale tu nikuuliza hata mambo ya muziki zile kukatalia. Sitaki hata kusikia. Na kanzu moja matata kweli kweli, japokuwa nilipoenda pale ni Wakristo. Umeone? Ah, la wewe sio lasi wewe, inabidi nivue. Nikamwambia kwa heshima iko fio waga zivuliwa. Ila baba mkwe naomba tu uniangalie mimi kichwani. Alifurahi shajirekebisha baada ya kupigwa na matukio. Amejirekebisha. Baba na vicha vicha tu mazingira yangu sababu sana anajua. Toka hapo cha shishi na mpaka na mijambazi huko. Yaani anajaribu tu kukupelemba pelemba pale kidogo uonekanike kidogo afadhali. Umeone? Toka pale ukaahidi kuja kuwachukua baada ya miezi 6 ambapo tutakuja kutoa gharama kidogo. Sio ile tena ni fidia tu kidogo jamani, kama poleni na asante kwa wao. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, ilifika tukaenda pale tena mara pili na baba tukakabidhiwa sa watoto. Ndio kwa mara kwanza naona watoto wangu. Yaani ndio naanza kuona ile sasa ile watoto wangu kabisa ile. Mimi nawachukua na waleta sasa nyumbani kwa Pengo sasa. Yaani watoto wametua, yani mishale kama ilikuwa saa 12 12 na saa 1. Kufikia saa 3 watoto saa 2 wamelala. Watoto waliamka walilia ile siku. Bwana kukaa kulaliki ndani. Muda wote simu ndo kwa baba mkwe. Baba huku watoto wa balaa. Akama tulivyokuambia ulikuwa unaanza masiala. Kule ya kugumu wewe umekaza siku moja tena hata siku yenyewe haijaisha vizuri. Usituambie sababu tuliyopata nayo sisi kwa hao watoto. Yaani wewe baba lakini ndio unatakiwa leo ujue sasa. Nikaona hao kusema niishi nao mimi mwenyewe hao itakuwa cha kwa uongo. Kaongea na baba, basi baba kana basi tuwaleta Morogoro kwa bibi yao. Kipindi hicho tena wewe tena uendelee kurudi na uendelee kujitafuta ili tupate 100 200 tena. Umeona? 100 200. Kwa maana nilivyo toka hapo nikamrudisha nyumbani Morogoro kwa mama, mimi bitani tena huko. Mimi mpaka nauli amenipa baba. Nauli tena kwa mara ya kwanza babangu, kwa mara ya kwanza babangu toka nakuja mjini, raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, baba hakuwahi kutoa nauli. Ya wageni ndio mimi? Ah, mimi nilikuwa nafanya tu mazingira yangu. Ila baba siku ananipa nauli na mjini kutafuta kwa ajili ya wale watoto. Kufika huku si ndo sanaa tena zishaka kwenye njia. Sanaa ndo shaka kwenye njia. Japokuwa hela sio sana haipatikani. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi zingine ili umaintain kwamba nafanya kazi hii ngumu kwa ajili ya watoto, nafanya kazi hii hapa kwa ajili nipate langu mimi ya kodi. Mimi huwezi kuamini ndugu mwandishi, mimi nilifika mara japo na muziki nafanya na kazi ngumu nafanya, hela ya kodi mimi nishinda shilingi 15,000. Unajua kuna mwanangu mmoja fundi fundi tu hivi aitwa Blaza J, umeona? Kanieleza bwana, ndio nikamwekeza kana basi baridi, umeona hii nyumba tunaimaliza malizia tu hapa, tukuwekee tu choo uhamie hivyo hivyo, hata kama hajapigwa plaster, sio umeelewa? Uhamie tu hivyo hivyo kwanza, ukae kwanza, kwa sababu huku simu za nyumbani balaa, kila siku mtoto wako kila siku mbili, alikuwa anajifunza kuruka, kasa kaumia mguu tena. Kuna muda fulani mpaka dada zangu wananielekeza, hapo mama leo amekupiga hadi mama na mkeo wamekaa chini leo.
Kutengeneza tukio yani. Umeona hajatuma hela siku mbili. Mwambie kitu fulani atatuma huyo. Kwa unapigwa kitukio hivi. Ah, mtoto wako analia, ah, wasikia unaona avulia hivi. Anaoma kali kachemka. Umeona basi wewe kwa dada tena dada hivi ni kweli kweli mwanangu ndo Wanacheza tu huko nje huko. Hapo kidogo naanza kujiumbisha umbisha mpaka uambiwe hili liko serious hili. Kwa sababu mazingira una na dansa ikulipi hivyo. Jamani, madansa wenyewe wanalielewa. Yaani kuna yani dansa wanaelewa hasa upande wa Singeli, naongea mimi upande wa Singeli. Au upande mwingine au mimi sijui. Kwa sababu sio watu ambao naishi nao sana. Mimi naishi nao nyumbani kwangu kuna upande wa Singeli. Jamani, dansa ngumu. Si umeelewa? Upendo yani itokee tu upendo na msanii kama mimi labda na mkataba vile na atakugea kidogo kwa sababu naye na mazingira yake. Kutoka pale mimi ndo nakaza kwa chini chini huko nyumba yenyewe haijaisha acha nini ndugu yangu. Fika ndugu mwandishi huwezi amini kama hapa ndo unapolala Kante. Jina lote la Kante boy. Ila ukionyesha unapolala hapa Kante unaona sio Kante hapa unapokaa. Umeona? Nashukuru Mwenyezi Mungu, Kibati cha Uruguay ni watu ambao ni support sana kwenye watoto wangu. Channel 10 Plus pale kwa mwanangu Kilanda Mada, namzungumzia meneja Chacha, Kaju Mpemba, Side mtu hatari na Kidevu cha Kuku. Ni watu ambao walikuwa wananigia sana ushauri. Sasa umeshakuwa baba sasa. Kwa fanya mziki kwa na ndio mimi nikaanza kuzima sasa ile kufanya zile PA tena za mitaani kule. Kumbuka Kigamboni nikienda mwanzo nilikuwa naenda kama katuni tena ile kucheza zile fujo fujo. Sasa huwezi ukaenda tena kwenda ukweni. Na natakiwa upandishe thamani yako kwa sababu tulikuwa tunalipa na mwanzo ilikuwa ni hela ndogo. Sasa hivi tunatakiwa upandishe thamani kwa sababu sasa Kibati kinakusaidia na kupambania kila siku, kuonyesha kwenye TV kila leo, kila Ijumaa ikifika na Jumamosi ikuonyesha kwenye TV. Umeona? Gharama kubwa sana wengine wanafika kutoa. Wewe hutoi hata 100. Kilicho kupeleka pale swala lako la uwezo wako. Kwa hiyo pale kuna babu yangu pale kama Kilanda ndo mtu ambaye ananishauri sana. Umeona hapo unapocheza eh? Usicheze tu kwa sababu kwa wasanii wamekuita 2000 3000 unacheza tu. Sasa hizo ni brandi. Huwezi amini, anafuatwa labda siku moja hivi ambaye na akili anakuja message selector. Message niko pale anafanya interview yake, kamera mzima ananinyoshia mimi pa. Mpaka tunaambia ah, watu na message mna nikamwambia hamna message mkutana naye hapa. Mbona message wewe, message wewe, message wewe, kwa nini? Nikamwambia hamna. Mimi tu baada pale nakumbuka mzee wangu akaniambia kitu kimoja, mimi nakupenda sana mwanangu. Mzee wangu mwenyewe pale Kibati pale. Lakini usisahau familia yako Morogoro. Lakini bado kwa bado unajua sisi tunajua wale vijana unajua. Afu kule yule mama yule kipindi gani nitafuta. Umeona? Kumbe alikuwa ni yule mama. Kuna siku ambayo niko Channel 10 natoka kwa mishale kama saa 6 tunamaliza kipindi. Umeona? Niliona tena simu yake. Ah, nikajaribu kuongea naye sana njia nzima. Sana sana ananifuatilia sana. E, inawezekana pia. Basi mimi niko narudi njiani nikamwelekeza vitu vingi kabisa na familia yangu na majukumu yangu mengine kabisa. Ni sasa hivi mimi na watoto. Akaniambia wewe acha uongo, kwa watoto gani? Yaani ndani ya siku hizi upate watoto, sio mtoto ni watoto. Nika mimi na watoto. Watoto wawili, hata ukiangalia kwenye status yangu angalia kwanza mimi nimeweka picha profile ya wanangu wale. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mitandao yangu ya kijamii yote, TikTok, Instagram, Facebook. Mimi profile siweki picha yangu. Picha ya watoto wangu ni kama WhatsApp pale, yule alianza ni mamangu mzazi, aliyemshika ni mtoto wangu, umeone, ambapo na mke wangu yuko nyuma, ambayo ndugu mwandishi hata kwenye screen ambayo nimewaweka hawa hapa, umeone. Yaani wanangu mimi kwa mimi niko hivyo, nikamrushia hata zile picha zile za watoto wangu, akaniambia lakini bado mimi yote kwa yote mimi ni misimamo yako tu yale. Oh. Kona hapa shaka pagumu hapa. Sababu kumbuka una familia tena unasema ndio uendelee tena huku. Sasa unapoingia kwenye vishawishi zaidi wapi? Kwamba we bado maokoto una. Yule kule mzigo anao. Sio, umenielewa? Kuna muda mwingine unaweza kupata shida kumwelekeza, ah, mimi na shida ya moja mbili tatu. Nakusaidia hiyo Kante. Lakini uje nyumbani. Na kuja nyumbani unafanyaje? Unaogopa. Ende tena kule. Yaani ukajipeleke mwenyewe tena. Au nitumie. Nitumie tu hamna, njoo. Ah, huyu aniitii jambo zuri huyu.
Huyu aniitii jambo zuri. Kuna siku nakumbuka yuko kuna baa moja hivi. Akaniambiaje, kuna madansa hapa niwaona nikazani ni wewe. Kaambia hapana, sio mimi. Sehemu gani? Sehemu kuna bali nitajia alikopo hapa banana hapa. Java kwa mwanzo kama Java iko upande huko kule mkono wa kushoto ukitokea kule, mkono wa kulia kama unatokea huku. Umeone? Nikamwambia na mimi ndio nilikuwa natoka huku na kuja huku sasa. Nilikuwa na uwezo wa kwenda pale. Nikamwambia uko mazingira hayo? Eh, niko mazingira hayo. Nikaona chukua bajaji nikapitilizia nyumbani kabisa kwa pengo. Nikamwambia bora maisha magumu haya ni maisha yangu basi sija kuiona bwana. Umeona sija hapa nilipo kukosa hata na nini labda jiwe, maanake kupigwa bastola mbali hata kukosa na jiwe sijawahi. Leo hii
Kwa mpaka sasa hivi wewe una
saizi bwana, mziki kidogo, kazi zetu za mtaani nyingi. Najua hapo kidogo toka kidogo, ndugu mwandishi umenipaelewa. Mziki kidogo, kazi zangu za mtaani nyingi, kwa sababu mziki mpaka simu. Tupo na kuu yangu, tupo tunafanya mazoezi kila siku na tuko pale Kibati cha Uruguay pale tunachezaga pale, lakini mpaka itokee simu ya mtu. Sasa mfano kama leo hujapigiwa simu, msanii hamna mazingira, afu ukiangalia sio siku ya kipindi, kwa sababu kipindi kama Kibati cha Uruguay ni siku ya Ijumaa na Jumamosi tu, nje ya hapo hamna kipindi, na kiko muda wote ni saa 3, yani uende pale mishale saa 2 mpaka saa 3 nani, saa 4, saa 5 mwisho kuelekea saa 6 mwisho. Sasa hapo tena unabidi utende nyumbani, hiyo tena basi ukutane Ijumaa ijayo. Sababu ndugu mwandishi, tunajua kwamba kikubwa kwamba tuna familia, tuna watu wanatutegemea, afu mziki wenyewe unaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa unabidi usikize tu simu wasanii, kama imetokea haijatokea sawa, kama haijatokea bwana, unabidi uangalie kazi zako za mtaani, kwa maana kuwa mtaani kuna jambo gani? Ah, kuna mtu anatakiwa kusogezewa tofali, usiangalie brand tena. Brand kwa muda kwanza ni utanisubiri nikiwa kwenye stage nitapandisha brand, kama nje ya stage basi brand hapo hakuna. Nafanya kazi zangu mtaani na shughuli mbalimbali.
Watoto wanaendelea?
Ah, ndugu mwandishi, namshukuru Mwenyezi Mungu toka ameenda kwa mama kidogo, japokuwa malazi ya hapa na pale yanapatikanaga muda mwingine hivyo hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu anapona. Namshukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo naenda salama mpaka sasa hizi wanasimama.
Sasa kwa ulioyapitia yote mpaka hapo leo, unamwambia nini kijana ambaye yeye malengo yake ni kuishi na mimama, kupata mishangazi na vitu kama hivyo, kwa changamoto ambazo tunazipitia wewe, kwa sababu kuna wengine wanatamani wanasema, ah, wewe zembe bastola tu, kwani unapigwa wewe?
Ah, ndugu mwandishi, kwanza mimi nachotaka tu niweze kuambia vijana, hususa vijana wenzangu wenye umri kama kwangu mimi ambao wanashughuli, wajue maisha hayana shortcut. Maisha hayana shortcut. Ukimuuliza huyo kijana huyo, kwa nini unatembea na wamama au kwa nini unapenda wamama, kitu kikubwa atachokwambia ni kulelewa, apate mazingira yake mazuri. Mimi nimekimbia mwenyewe, si umenielewa? Hakuna maisha shortcut. Jua unachokiona uwepesi wake, jua ndani yake kuna ugumu wake. Katika huo uwepesi ambao wewe unauona, ambapo wewe kama kijana unauona kwamba ah, mimi nafanya tu hivi hela napata, umeona, kuna ugumu wake utapitia. Hamna maisha katika shortcut. Kwa hiyo kijana hususa, wewe pambana, wewe pambana, kwa sababu mimi nimetoka kwenye mishangazi huko, nimetoka kwenye kupendwa huko, na miliki mke wangu ambao naweza kusema ni mdogo, ni mdogo kama mimi tu, umeona, lakini kwamba ni mdogo. Sasa unapohitaji maisha yawe shortcut, hamna maisha hayo. Ukihitaji maisha yawe shortcut, na ile kwenda kupeleka shortcut, hata kuelekea kwa Mungu naye atakuwa shortcut hiyo. Unaona, hususa kama unasikia kijana, oh, wewe zamia nenda su wapi? Si umenielewa? Zamia su uelekee wapi? Sasa kwa nini uzamie? Uende nchi ambayo wewe hujui, uende ujue unakutana na nani, ujue unakutana na maswaibu gani? Kwa nini ufanye hicho kitu? Ndio maana hususa kwa vijana wenzangu ambao ni umri kama kwangu mimi kwamba wapambane, wafikie malengo, wapambane wao kama wao. Hawa biashara mishangazi hayana maana, hususa kwa upande wangu mimi.
Kazi uko nao kwenye benki kama hivyo unazungumza kwa muda mrefu na nini na nini, labda kuna msanii au kuna mtu ambaye labda anataka kuunda kundi lake, anataka vijana, au kuna mtu ambaye labda anataka kwa namna moja ama nyingine yoyote ile aweze kufanya kazi na wewe, uko tayari?
Ah, kikubwa kwanza Maelewano. Mimi niko tayari wakati wowote. Wakati wowote mimi niko tayari na napatikanika wakati wowote. Kikubwa maelewano, kikubwa kuheshimiana katika kazi, kikubwa kufanya kazi. Hata wewe mtu anataka kunisupport, sio kama ndo wale kama wamama wanataka kunisupport vile sasa. Aje nisupport kwenye dance. Baada nitafuta mimi napatikana. Hususan labda kama angesema labda kazi inapatikana vipi, waangalie kwenye nyimbo zote za mkataba. Kama pia na tengeneza muda, angalie Kibati cha Uruguay. Utanijua mtu wa namna gani.
Basi sawa bwana Kante, tumezungumza vitu vingi, nafikiri vijana wamejifunza kupitia wewe. Nikushukuru kwa wakati wako na muda wako.
Bwana, kikubwa mimi nashukuru sana ndugu mwandishi. Kikubwa kwanza, shukrani zangu kwanza ziende kwa ndugu zangu wote ananisapoti na wote ambao mpaka saizi niko nao, sasa kama kina mama mjumbe na wote ambao naishi nao mtaani kwa wema tu, kina brother J, umeona. Kikubwa ni hicho. Nashukuru sana kwa support yao. Ni maisha tu, bado sijatoboa mimi mwenyewe pia. Na vile vile hata kama watanihitaji pia kama kwa niaba ya wasanii, namba zangu za simu labda uweze kupiga namba 0699 48 15 12. Sinaweza kurudia tena ndugu ya ni 0699 48 15 12.
Rudia tu waelewe.
Nahisi hapo itakuwa imekaa sawa sana.
Basi bwana Kante, bwana, naweza tukakuita baba wawili.
Inshallah, ni kweli kabisa.